Wewe humu geto sisi ndo tumekupokea wewe. Yaani kama tulivyompokea Mani Kadjole na wewe tumekupokea humu geto.
Hivyo hivyo.
Au unajua wapi hela sisi tunazozichukua za kodi, unamjua mwenye nyumba? Ushakwenda hata siku moja kumpa hela yako ya kodi? Ikabidi yule Mani Dogi sasa awe katulia.
Tuli. Tula man.
Katulia kimya. Manisefu. Nikamwangalia nikaona da, huyu anatafuta matatizo.
Matatizo.
Yaani kama nitakwenda kumwambia kicha wangu Mani Bunju au nije na Ngulego huku, yani nakuja kuwa matatizo. Yaani hapa inakuja kuwa matatizo, itakuwa matatizo.
Ukimtangulia sitakuwa balaa hilo.
Nikatulia pale Esironi, nikatengeneza unga wangu nikavuta. Sasa kule nishakuwa na maagizo ya yule Isa, yule Isa Chitanda, kwamba nimtafute Bunju nimwambie kuhusu yale mambo yaliyotokea ya haya kitunze kidumu, kwamba kashachoka na kwenda zake kupanda meli, wamemkaba kule bandarini.
Mm. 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 Mm.
Basi pale nikavuta unga wangu, nikavuta unga wangu. Nikaona hapa kutoka hapa Esironi mpaka Guguletu hapana mbali. Unaona bwana. Alafu mimi makwenzi na nikavuta unga, nikavuta unga, nikafunga unga wangu vizuri.
Na.
Mimi kitu chochote naweza kukiacha popote, lakini sio unga.
Mm.
Yaani unga natembea nao kama irizi. Hata hela naweza kuacha, hata simu naweza nikaacha tu sehemu Manisefu.
Simu ndo kabisa unaweza kuka.
Lakini sio unga, yani unga siuachi.
Yaani kwa simu hapo walago.
Manisefu, chochote unaweza ukaacha lakini sio unga.
Mm.
Unga huwezi kuacha.
Mm.
Unajua anapenda hivyo.
Eh?
Unaona anamuona mara nyingi sana.
Ah, ndio anapenda kula.
Sijui anakula nini. Naona Manisefu bwana, nikasema hapa lazima niende Guguletu nikamwambie Bunju.
Aha. Mm. Mm.
Kweli unaambiwa kama saa 10 10 hivi mimi nikapanda gari pale.
Mm.
Mining bag, mining bag. Nikaingia kwenye gari daladala, bwana, how much to mining bag? 3 rand, 3 rand. Yani nikamtia randi 3, nikatulia kwenye ice.
Mm. Mm.
Unajua ice za kule hazina makonda.
Eh.
Ice za kule zinatembea na dereva tu.
Mm.
Unaona Manisefu, Dereva na bunduki yake.
Mm. Mm.
Hela inaanza kuchangwa kiti cha nyuma, yule mtu wa dirishani.
Uliniambia hiyo mpaka nafika kwa dereva.
Mpaka inafika kwa dereva.
Mm.
Mimi kuingia ndani nikakaa hapa kwenye kiti cha nyuma, nikatoa hela yangu hizo ndio inaenda kwa dereva yule. Mpaka anafika Shamani Mbegi police station.
Mm. Mm.
Kaambia zinafu driver.
Mm.
Chui anafunga breki, nikashuka pale.
Mm.
Nikaingia Tambo Square ile. Chui chui chui, nikaenda zangu mpaka Guguletu eneo 11 kule kwa mama yangu kule.
Ah.
Gako gako nikagonga. Bani wewe, mimi na ukolani mama. Akafungua mlango. Kolani Tini mndana wangu man. Unokabuya this time man. Today is a working day. Why you coming this day?
Mm.
Akaambia mama nafuna kumbona Ubunju man. Funa kumbona Ubunju man. Yuko ona pagadi. Yaani yupo ndani. Basi kweli nikatoka nikafungua mlango nikaenda ndani.
Mm.
Kuna namkuta yeye Bunju na yule Ngulego yule wamekaa wamevuta kinoma noma, wamekaa wanatinga mle ndani.
Mm. Ah.
Ingia vipi? Mani Kadjole vipi? Nikamwambia poa ndugu zangu, ni mambo vipi? Shwari. Naona wajomba mnatinga. Mnatinga mnabembea. Ngulego man. Ndia kubona mndana wangu. Tuichaye kakulu man. Naambia Ngulego nakuona.
Mm.
Ndugu yangu, yani umevuta kwa sana tu hapo. Naona mnatinga. Naambia Mani Kadjole man. Imali man ya sokolisa man, tuyatinga hapa man, tupumle hapa. Wanasema hela inawasumbua au sio?
Mm.
Sasa wamekaa wanapumzika.
Napumzika. Mm.
Kwa pale naambia Bunju, vipi ndugu yangu? Hapo bwana, naambia mimi nimekuja nimetoka zangu huko, sina kitu hapa.
Mm.
Nataka ndugu zangu nimewafuata na mimi nina arosto.
Mm.
Nikamwambia una arosto Mani Kadjole? Nikamwambia eh. Unga mbona sisi tunao mwingi? Bwana Mani Kadjole ujue si hapa tuna uzito wa 10.
Mm. Gramu 10.
Nikamwambia una gramu 10, yani ile kokwa ile kubwa kama hivi, yani nayo cha 10 hapa.
Kaambia Bunju cha kumi umekipata wapi?
Mm.
Ambia kuna mtoto mmoja mjinga mjinga huyo.
Mm.
Nimempokea mimi nini, alafu mimi na Rosto namfuata.
Mm.
Ananiambia ana unga jana. Nimemkungutisha unga wote na nimemkungutisha na hela.
Mm.
Nilienda mimi na Maningu Lagos.
Mm.
Kaambia Bunju, mbona unafanya vitu hivi wewe ndugu yangu? Mbona vitu hivi tu sio vizuri? Nani yule kwenda kumkungutisha? Si yule Kasim Mwajeki yule. Ananiambia hivyo yule Kasim Mwajeki, nimekaa naye Woodstock.
Mm.
Mjomba mmoja Toli tu hivi anaitwa Mwajeki.
Mm.
Nimekaa naye Woodstock, anambia mimi nimemkungutisha yule Kasim Mwajeki yule. Bunju umemkungutisha Kasim Mwajeki? Anambia mimi nimemkungutisha. Tena uzito wa 10 huu nimekuambia tu, sisi tuna uzito wa 50.
Mm.
Anambia Bunju, mbona hivi vitu mimi nakukataza usifanye vitu hivi kwa ndugu zako wewe?
Mm.
Nakukataza vitu hivi usifanye kwa ndugu zako wa Bongo. Mwisho wake vitu vitakuja kuwa vibaya hivi. Nakumbuka ile tukio tulilolifanya kule Woodstock mpaka tukashikwa na polisi nini kwa yule mtoto Hasani yule, wewe tena ndio ulompiga shoka, so mi lakini ilituletea matatizo mpaka tukawa tunataka tukimbie Ikepu, tukaachana wapi?
Mm. So mimi.
Tumeachana Kimberley, yeye anaenda zake Johannesburg, mimi nikapanda train narudi zangu Cape Town Manisefa.
Mm.
Nikamwambia mimi sendi Johannesburg, nakwambia unakumbuka ile Bunju. Sasa mbona unafanya mambo mengine ya ajabu? Au ndo kwa sababu ndo maana umetaka ile bunduki yangu nikuachie wewe? Hama nikajua sio hivyo bwana. Sijui nini, naambia bunduki mimi nitaichukua. Kama mipango yako wewe unawaletea bongo, mimi bunduki nitaichukua hata nikaitupe kituoni. Na uwezo wa kwenda hata pale Google letu polisi nyuma kwenye hadi ya polisi kule kwenye magari, mimi nikaitupa usiku ikaingia ndani kule. Usiniletee mpango hiyo. Mimi nimekuja hapa bwana nije kuwa nimetumwa na Isa Chitanda. Nije hapa nikwambie bwana kwamba haya kitunze kidumu kakabwa bandarini juzi.
Mm.
Jana mimi nimeenda kwa Isa Chitanda ndo kanambia hii mipango hii.
Mm.
Watu wamemkungutisha dala zake dala 300, wamemkungutisha cheni zake, wamemkungutisha kila kitu.
Kila kitu.
Bunju anauliza bwana huyu jamaa ndo kapi? Anambia wa jamaa wanakaa mule mule bandarini.
Mm.
Kuna boti moja sasa, yule mzee nimemkumbuka anaitwa Tony.
Tony.
Watu wengi walikuwa wanaita kule bandarini kwa Tony, kwa Tony.
Mm.
Sasa kulikuwa na huyo Tony, kulikuwa na mjomba mmoja anaitwa J4, kulikuwa kama na wajomba watatu mateja wanakaa mle ndani ya ile boti, yani kama nyumba yao. Sasa akija mtu mle kutaka kupanda meli, maanake ukiingia katika ile boti ukikaa, meli zikija zinaegama pale unaziona.
Eh. Mm.
Yaani wewe unatoka katika ile boti unatembea unaenda kuifuata ile meli.
Mm.
Sasa yule Tony anachukua ushuru.
Mm.
Sometimes anachukua bongo wengine mjini huko. Anambia bwana mnataka kupanda meli twendeni, mimi naenda na nyie mataifa. Nikiwatia ndani ya boti langu mle mkikaa, meli zikija usiku nyewe mnatoka kwenye boti ile utajua mwenyewe sasa utaenda kuipanda utajua mwenyewe.
Mwenyewe.
Na meli kule zangu kule, meli zangu mimi ni banka, ikikaa imekaa labda masaa 3, masaa 4 na inajikataa.
Mm.
Bunju anambia bwana, yani wale wamemkaga haya kitunze kidumu. Nikamwambia cha wangu. Hii kanambia Chitanda, nije nikwambie.
Mwambie.
Anambia Manikajoli, sasa hapa mimi sikwambii lolote. Hapa kutoka mimi mwenyewe umenikuta niko vizuri. Tunatoka hapa tunakwenda zetu Esroni.
Mm.
Alafu kesho asubuhi sisi tunatoka Esroni tunakwenda zetu wapi? Bandarini. Nikamwambia Bunju, kweli unasema kweli? Anambia eh. Hapo hapa kule NY4 kuna mdogo wangu yule anaitwa Patasi. Na mdogo mmoja anaitwa Patasi, huyo kakaa bichi Mombasa sana. Lakini ukimwona mwili wake mdogo mdogo, yani ana mwili mkubwa, anaitwa Patasi.
Mdogo mdogo lakini mtata.
Hapa tunamwambia Patasi sasa hivi, hem, ngoja kwanza nikamshtue Patasi tuje naye hapa alafu twende zetu Esroni.
Mm.
Nikaenda ndani nikatengeneza unga nikawa navuta, nikavuta unga wangu mule. Kama dakika kadhaa tunasikia kaja na ule Patasi.
Oya vipi mani Kadjole? Anambia poa ndugu yangu, vipi? Shwari shwari. Eh bwana, sikia ya Kitunze Kidumu kachoka, anataka kupanda meli ashtakie bahari, atafute mwenyewe maulaya wapi. Nasikia wajomba ameenda kumkungutisha. Anambia ndio hivyo, nimeambiwa mimi na Chitano. Anambia sasa leo leo sasa tunakwenda zetu Esroni. Tukitoka Esroni huu usiku wa leo sisi tunaenda kuingia bandarini. Na tukifika pale bandarini kila mtu ujue ataingia kivyake vyake. Maanake hatuwezi kuongozana kwa sababu kuna geti pale Mataifa. Alafu kuna security wamekaa kwenye mlango ule wa geti.
Mm. Mm.
Huwezi kuingia pale Manisefu mpaka uwe umevaa overall.
Mm.
La mle bandarini unatafuta overall huku huku nje unaliprepare, unavaa na nini? Hiyo naita safety boot.
Mm.
Unajua safety boot zile za watu wanazoingia nazo bandarini, sijui viwandani, watu wenye magari hawa.
Nazijua zile. Eh, zile. Mm.
Sasa mimi kurudi kule Esroni kule, ule kicha wangu unamfanya fanya kazi wana ma overall.
Mm.
Nikachukua overall, nikachukua na safety boot kwa yule yule dogi yule.
Mm.
Nikamwambia dogi, niazime safety boot yako. Akanigea safety boot nikavaa. Pale pale nikamwambia dogi, bwana una element? Akaniambia nalo element. Akanigea na element ile ya kuvaa plastiki.
Mm.
Nikawa nimeishika mkononi. Bunju kumbe nao kule kule walipotoka kule kule wamechukua overoli, wametia katika mifuko na patasi kamtonya naye katia overoli kwenye mifuko.
Mfuko.
Akamwambia tuanze tu. Toka pale Esron tena tukapanda 05 natoka Esron na kwenda Cape Town.
Cape Town.
Na train. Sasa kabla hujafika Cape Town, nyuma yake kuna kituo kinaitwa Esplanade.
Mm.
Yaani hicho kituo wanashuka watu wengi wanaofanya kazi bandarini. Kwa sababu ukishuka pale Esplanade, daraja imenyoosha moja kwa moja, daraja ya juu imenyoosha moja kwa moja mpaka bandari.
Mm. Bandari.
Yaani imepita barabara zile kama hizi barabara za hapa hizi za unakwenda airport.
Mm. Mm.
Sasa pale Cape Town kuna barabara 4, 8 kwa 4 yani.
Mm.
Zinatoka Cape Town mjini zinakwenda zake huko sasa kwenye malocation.
Mm.
Sasa ukishuka pale Esplanade unapita juu daraja ya juu. Yaani ukikaa tu kwenye ile daraja juu unaiona bandari yote, hiyo bandari mameli yote unayaona.
Nayaona.
Tukashuka pale fyu. Saa 12 ya jioni tukapanda kwenye kituo, tunalenga sasa mpaka bandarini. Tuko watu watatu tu hapo. Mpaka bandarini yani. Bwana, huku ndo Mataifa. Tukateremka, tukapita Mayachi Club yote yale, tukazunguka. Sasa ukitaka kwenda kule Mataifa kuna dry dock moja ya meli ambazo meli pale zinakuja kufanyiwa service, dry dock. Yaani meli kubwa ikiingia pale alafu wanatoa maji yote, ile meli inakuwa imekaa chini, wanaikwangua, wanaitoa uchafu, wanaipiga rangi.
Chini. Mchafu. Mm.
Sasa sisi tunapita kando ya ile dry dock. Bwana, kule Mataifa si unajua kule haiwezekani yani watu kuingia kule. Sasa itakuwaje, tutaingiaje? Bwana, hapa kila mtu aingie kivyake tukutane ndani.
Kivyake.
Kila mtu aingie kivyake vyake hapo. Nikawaacha
Wakati mmeenda kuwatafuta wale watu au na nyinyi mlikuwa mnataka kupanda meli kuondoka?
hapo na kwenda kumfuata yule alomkungutisha haya Kitunze Kidumu.
Yuko ndani.
Wako mle ndani ndo anamokaa mule.
Mm.
Yule Tony sikakabidhiwa ile meli ile meli ndogo iko mle ndani kakabidhiwa na tajiri wa ile meli.
Mhm. Meli.
Sasa wale watu watatu wale pale getini wanapita, wanajulikana wameachiwa meli walinde.
Meli. Mm.
Na wanalipwa ujue.
Mm.
Manake ile meli ilikuwa ya Waportugizi. Sasa ikawa imesha haribika, inataka ifanyiwe service. Sasa wale ndo wakatafutwa wakae mle ndani walinde.
Mm. Walipo.
Sasa ikawa mipango yao wanawachukua watu wanaleta mle ndani ili wapande meli.
Mm.
Sasa wameshatukungutishia ndugu yetu. Alafu tumeshaambiwa bwana, mipango yao mara nyingi wanakabakaba watu humu ndani.
Mm.
Kweli mimi nikamwachia Bunju na yule Patasi wa.
Mm.
Wakaenda Mpaka pale getini. Wakaingia ule mlango mdogo, nikawaona wale security kuangalia hivi kwenye kioo, akaona walipovaa, akaona wote watu wa ndani wa kazi, wale wenzangu wakapita.
Wakapita.
Mimi nikaja sasa.